Hali gani mtazamaji wa kipindi cha Medi Counter? Karibu kwa kipindi cha Medi Counter, kipindi ambacho kinakupa fursa kufahamu mambo mbalimbali yanayohusiana na afya zetu, na mwisho wa kipindi utapata kufahamu dondoo kwa ufupi namna ya kuboresha afya yako. Naitwa Dafosa Posa, patana nami basi uweze kujua nini hasa ambacho nimekuandalia kwa siku hii ya leo. Unaposikia mama amejifungua watoto mapacha, picha haraka haraka atakuja kichwa chako ni kwamba ni watoto wawili au hata watatu ambao wamezaliwa na mama mmoja, aidha wamepishana siku, saa au hata dakika. Lakini kubwa zaidi linakuwa ni kwamba ni watoto wa baba mmoja na mama mmoja. Sasa hali inakuwa tofauti pale unaposikia kuwa watoto hawa mapacha mama ni mmoja, baba ni tofauti. Swali ni kwamba wanawezekanaje kuzaliwa na mama mmoja ili hali baba ni tofauti? Basi majibu yote hapa tutayapata katika kipindi hiki cha Medi Counter, wasaa huu wa daktari. Ninaye hapa daktari bingwa magonjwa ya kina mama Dr. Abdul Mkeyenge kutoka zahanati ya Bless ambayo iko Mbagala jijini Dar es Salaam, kutuambia ni kwa namna gani mama anaweza kupata mapacha ambao ni wa baba tofauti, lakini pia wanawezaje kuwatambua mapacha hao ya kuwa ni wa baba tofauti.
Mapacha tunasema ni kwamba huwa ni mama anakuwa anajifungua mtoto zaidi ya mmoja. Probably tunasema ni kwamba ni wale watoto ambao wanakuwa wawili. Kwa hiyo kabla tujaelezea huku, tutagusia kidogo mbegu za uzalishaji. Mbegu za uzalishaji wa mwanaume hizi X na Y. Hizi mbegu za uzalishaji X tunasema zenyewe zina uwezo wa kuishi masaa 72 sawa sawa na siku 3. Kwa hiyo mbegu za uzalishaji X tunasema ni kwamba yenyewe ikikutana na yai la mama ambalo yenyewe tunasema ni kwamba ni X, ina maana kitakachounda kitakuwa ni XX, ambao tunasema XX mtoto atakayeundwa atakuwa ni female baby, sawa, au mtoto wa kike. Ikatokea tunasema ni kwamba mwanababa huyu Y ndio ikaenda kurutubisha yai katika mji wa uzazi, ina maana kale kaumbe katakachoundwa katakuwa na XY, sawa. Na ikishakuwa XY maana yake mtoto anayetokea ni mtoto wa kiume. Lakini tuzungumzie pia ovary. Tunasema ni ile sehemu ambayo mayai ya mwanamke huwa yanatengenezwa au yai la mwanamke huwa linafanyeje? Linatengenezwa. Ovary zimegawanyika katika sehemu kuu mbili, kuna ovary ya kulia na ovary ya kushoto. Kwa kawaida tunasema ni kwamba kutoka mzunguko mmoja mpaka mwingine, kila mzunguko typical tunaamini ni kwamba litakuwa litoke yai hilo moja, sawa. Lakini kuna mazingira ambayo tunasema ni kwamba mwanamama anaweza akawa nayo ikapelekea ni kwamba akawa na uwezo wa kutoa mayai mangapi? Mawili. Mapacha tunasema ni kwamba amegawanyika katika aina kuu hizo mbili. Kuna mapacha wa kufanana na mapacha ambao wasiofanana. Mapacha wa kufanana wenyewe tunasema ni kwamba chanzo chao, hii kitu inaitwa ovary ambayo nilizungumzia hapa, huwa inatoa yai hilo moja peke yake. Baada ya kutoa yai moja, tunasema ni kwamba mbegu ya uzalishaji ya mwanaume ikienda kurutubisha lile yai, baadaye lile yai tunasema ni kwamba huwa lina be separated, linajigawanya katika sehemu kuu hizo mbili, sawa. Kwa hiyo ikijigawanya katika sehemu kuu mbili, wakati ilikuwa lisharutubishwa na mbegu za uzalishaji wa mwanamume, ndo sasa inakuja kutoa mapacha ambao tunasema ni identical twins, sawa. Mapacha wa kufanana. Mapacha hawa wa kufanana tunasema ni kwamba wenyewe huwa wanafanana kuanzia sura, wanaweza wakafanana kitabia, wanaweza pia wakafanana mpaka mienendo, kiasi kwamba ni kwamba wakiwa katika jamii kama haukuwazoea au hauna mazoea nao, ni ngumu sana kuwatofautisha. Mapacha wasiofanana inakuwaje? Kila mmoja anaweza akawa na baba yake. Kabla ya kuelezea mapacha, nafikiri nilielezea maisha ya mbegu za uzalishaji wa mwanamume, sawa, ambao tuna X na Y. Na X tulisema wana uwezo wa kuishi masaa 72 ambao ni siku 3, na Y wana uwezo wa kuishi masaa 48 ambao ni siku 2, sawa. Kwa hiyo tunasema ni kwamba mama pia ana siku yake ya hatari, ile yai linakuwa linatoka kwenye ova inakuja kwenye mirija ya falopio kwa ajili ya kufanywa fertilization, sawa. Mfano mwanamama mwenye mzunguko wa siku 28, yani kutoka mzunguko mmoja mpaka mwingine yeye anachukua siku 28, sawa. Siku yake ya yai kutoka kule kwenye ovari kuja kwenye mirija ya falopio tunasema ni siku ya 14. Ni siku ya ngapi? Ya 14, ndio tunasema ni danger day. Lakini mama huyu anaweza akafanya tendo siku 2 kabla, sawa. Ina maana zile mbegu za uzalishaji wa mwanamume Bado zikasubiria mpaka yai linatoka likaja likarutubisha, kwa sababu kuna mbegu zinaishi siku 2 na kuna mbegu inaishi siku ngapi? Siku 3. Sawa. Kwa hiyo inatokeaje? Tunasema ni kwamba mpaka mama anaweza akaja akapata mapacha ambao kila mmoja akawa na baba yake. Sawa? Hii inatokana na kuna wale watu ambao maybe kuna mwingine anakuwa hana uaminifu katika mahusiano yake. Sawa? Maybe anaweza kushangaa ni kwamba siku ya hatari kesho, leo tunasema ni kwamba akafanya tendo na mwanaume X. Tuko pamoja? Akifanya tendo na mwanaume X, ina maana mbegu za uzalishaji za mwanaume X bado zitakuwa zipo katika mfumo wake wa uzalishaji. Tuko pamoja? Zinaishi zote mbili, X na Y. Sawa? Lakini pia siku hiyo hiyo au hata ile siku ya pili pia akaja kufanya tendo maybe na mume wake au na mtu mwingine. Sawa? Kwa hiyo tunasema ni kwamba bado pia zile mbegu za uzalishaji wa mume wake ambao wa mtu Y bado zitakuwa ziko katika mji wa uzalishaji wa kwake. Kwa hiyo mama huyu ukija kumfanyia utafiti, na maana atakuwa na mbegu za aina ya wanaume hawa wawili, mwanaume X na mwanaume Y. Sasa ile siku imefikia, maybe kesho ndo yai linatoka. Kwa hiyo tukasema kuna wamama wenyewe wanaweza wakatoa yai zaidi ya moja, ambao kitaalamu tunaita hyperovulation. Akiwa na zile mbegu za wanaume wawili wote, alafu siku ya yai linatoka, kwa mfano kesho imefika, ana mbegu ya mwanaume X na ana mbegu ya mwanaume Y. Unaweza kushangaa yale mayai mawili yaliyotoka, tunasema ni kwamba mbegu ya mwanaume X inaweza ikaja ikawahi yai moja kurutubisha, na mbegu ya mwanaume Y inaenda kuwahi yai la pili pia kurutubisha. Tuko pamoja? Kwa ukija kuangalia hapo urutubishaji wa mayai hayo mawili yatakuwa yamefanywa na mbegu za wanaume wawili ambao tunasema ni nini? Ni tofauti. Tuko pamoja? Ambao kitaalamu sasa hiyo huwa tunaitaga superfecundation paternal twins. Sawa? Superfecundation heteropaternal twins. Tuko pamoja? Superfecundation tuna maana ni masuala ya masuala ya uundaji wa mtoto, sawa? Lakini heteropaternal twins, hetero kisayansi maana yake ni different, paternal ni father, sawa? Kwa hiyo mapacha ambao wamerutubishwa lakini imetokana na mbegu za uzalishaji wa mababa wawili tofauti. Tuko sawa? Pia tunasema ni kwamba mama huyu huyu ambaye alikuwa na uwezo wa kutoa mayai mawili kwa wakati mmoja, anaweza pia mayai mawili haya yakarutubishwa na mbegu za uzazi za mtu wake mmoja, au tunasema za mume wake au za mtu X huyo. Tuko pamoja? Kwa hiyo huyu mapacha wale atakaowazaa, kwa vile baba ni mmoja, mbegu zake ndio zilizorutubisha yai lile, hawa kitaalamu tunaita ni kwamba homo paternal twins. Katika mazingira ya uhalisia muhusika hawezi akajua yeye. Lakini mwisho wa siku tukija kufanya kama kipimo cha DNA, hiki ndicho kitakuja kuthibitisha kuwa maybe kama mtoto huyu ni wa mtu X na mtoto huyu ni wa baba Y. Juu ya hili tunasema ni kwamba ni kweli mama anaweza akazaa watoto mapacha lakini mababa wakawa tofauti kama tulivyoelezea. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunawashauri waliokuwa katika mahusiano ya ndoa wawe waaminifu ili kuthibitisha ni kwamba mimi nakuwa na mtu wangu au na mume wangu ndio nashiriki naye tendo la ndoa na huyu ndio naipata naye watoto. Kwa sababu asali nyingine unaweza ukamkuta ni kwamba mtu maybe akajifungua mtoto kama hivyo, ni kwamba wengine wanaweza akawa na mapacha lakini huyu wa baba yake na huyu wa baba yake, lakini mwingine huwa anajua kabisa ujauzito huu maybe sio wa mume wangu au sio wa mtu wangu, sawa. Kitu hiki mwingine huwa kinamuumiza sana kisaikolojia. Na kuna watu wengi sana wenye wanaokutana na vitu kama hivi, mtu anahisi mimi na mume wangu lakini mtoto huyu sio mume wangu. Yaani kile kitu huwa kinamtesa sana katika maisha yake. Mwingine anakuwa anaishi maisha ambayo yasiyo ya raha. Kwa hiyo mara nyingi anakuwa na msongo wa mawazo, baadaye inampelekea kuna wengine anaweza akafanya maamuzi ya kujinyonga, mwingine anaweza akafanya maamuzi yoyote yale maybe ya kujiona yeye duniani kama maybe amekosewa kuwekwa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ni uaminifu katika mahusiano ya ndoa, na kingine ni kwamba kuwa mpole katika mahusiano ya ndoa ili kuja kuepuka changamoto tofauti tofauti kama hizi tunazozungumzia katika maisha yetu ya kila siku.
Naitwa Emmanuel Hudson, niko kitengo cha microbiology katika hospitali ya taifa Muhimbili. Baadhi ya hizi kazi tunazozifanya kwa wagonjwa, watu wenye matatizo ya mkojo, tunaotesha huo mkojo, tunaotesha choo kwa watu walioathirika na kolera au wana diarrhea isiyoisha Tunaweza kuangalia wadudu wa aina mbalimbali tunaweza kuwapata ili kustopisha hiyo diarrhea yao. Kwa mfano, tunaweza kupata Shigella au Salmonella, Campylobacter jejuni, Campylobacter coli na wengineo ambao tunaweza kuwapata kwenye haja kubwa. Kwa leo tuzungumzie blood culture kwa watu wanaopata septicemia kwa ajili ya kupata recurrent fever zisizoisha. Septicemia ni bakteria ndani ya damu ambao wanaleta homa kali, ukidhani ni malaria, kumbe si malaria, bali ni wadudu ambao wako ndani ya damu wanaleta sana homa kali. Chanzo chao bakteria wanaweza kuingia kwenye mpasuko wa aina yoyote, kama hizo na kidonda au umepata infections nyingine ndani ya mwili, wadudu wale wanajitokeza, wanaanza kuzunguka mwilini mwako na kuanza kushambulia chembe chembe nyekundu za damu. Once wanaposhambulia zile chembe chembe nyekundu za damu ambazo wanakula kama chakula chao, kwa wewe lazima utaanza kuchemka homa. Na unapoanza kuchemka ile homa ndio tunaita septicemia. Hawa sosia hawa wanaweza kupatikana kwenye udongo, mavumbi, au magari inapotembea unakopulizia ile vumbi kubwa lile, unaniheli ile, unapata vile vile infections. Usipovaa viatu, usipovaa viatu vyo cover, vile vile kuna mipasuko mbalimbali ndani ya mwili wako, wana penetrate, wanaingia pale. Kwa wakiingia pale hao, basi hao ndio wanaweza kusababisha maumivu makali kama hayo ndani ya damu. Endapo kama ni septicemia yenyewe, Panadol haiwezi kuua, sababu ile mpaka ufanye uweke uoteshe damu. Ukishaotesha hiyo damu, waote hao wadudu. Ukishaota wadudu wawekee dawa, inaweza kuwaua hao wadudu bakteria, ndio wewe utaweza kupona. Na especially kwa watoto wanakuwa hawana kinga nzuri ya mwili au wanapata sana homa kali kama hizo, na ndio wengi wateja wanaokuja zaidi hapa kwa watoto wadogo. Homa ya septicemia ni kali mno kiasi ambacho joto lake huwa halishuki, linaendelea moja kwa moja. Kwa hiyo tunajua hii ni septicemia. Lile la malaria kidogo huwa linaweza likatulia kidogo, lakini la septicemia linakuwa ni kubwa zaidi kupita la malaria. Joto inaenda kupanda mpaka 39 mpaka 40. Kwa hiyo inapopanda hiyo, inapochemka kipindi hicho ndio kipindi kizuri cha kuchukua hiyo damu kwa ajili ya uoteshaji. Wakati ukichemka ndio unachukua hiyo damu ili uioteshe uweze kujua ni nini kiko ndani ya huyo mgonjwa mwenyewe. Na sasa tuna mashine ambayo ikishachukuliwa hiyo damu ikiletwa hapa kwa ajili ya kuotesha, ambayo ni BACTEC, inachukua tu siku 5 au hata kama ni leo homa kali bakteria wapo, baada ya lisali moja au masaa matatu inatoa majibu kama kuna bakteria ndani. Ikishaletwa damu kama hii kwetu, imeshatolewa, ina broth ndani. Huku chini mnaona hivi vitu viko kwa huku chini. Hii inaitwa lenses. Kazi ya hii lenses iliyoko huku ndani inapasua chembe chembe nyekundu za damu. Ikishapasua chembe chembe nyekundu za damu, wadudu wanatoka, wanaanza kula chakula kwenye broth humu ndani, wanazaliana kwa wingi mno. Ni rahisi sasa hata antibiotic ulikuwa umepewa za aina mbalimbali hospitali iliyotoka zinaharibu zile antibiotic zote ulizokula. Ikiziharibu zile antibiotics zilizokula, bado wanastahimili kuendelea kuzaliana. Kwa hiyo inatoa jibu ya kwa kweli kuna mdudu humu ndani, tunaitoa hiyo damu yako na kwenda kuotesha. Sasa angalieni tunaviweka ndani ya mashine kwanza hiyo damu.
Baada ya kuwa tumeipata damu kutoka kwa mgonjwa, kwa hiyo zoezi ninaloenda kuelezea ni jinsi ya kupanda damu ili tuweze kugundua katika damu tuliyoipata kuna mdudu wa aina gani, kama mwenzangu alivyotoka kuelezea. Kwa kitu cha kwanza tunachokifanya, tunahakikisha ile damu imekuwa booked, yani imekuwa ordered katika system ya maabara. Tunahakikisha kwamba tuna fomu ya mgonjwa ambayo imeendana, tumehakikisha kwamba barcode iliyoko kwenye chupa na kwenye fomu ni sawa, ili kutokuchanganya majibu ya mgonjwa. Kitu cha kwanza tunafungua mashine yetu. Okay. Tukishafungua mashine tuna scan. Tukisha skani tunaingiza namba ya mgonjwa katika mashine yetu ambayo hii ni namba 55. Then tuna enter. Tukishamaliza tunaiweka damu yetu katika mashine. Baada ya hapo tunafunga mlango huu. Tukija kwenye system inaonyesha kwamba ile sample imeshaingia ndani ya mashine. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuingiza information na taarifa za mgonjwa. Tunaenda kwenye specimen, tunaingiza tena namba ya mgonjwa ambayo ni 55, tuna enter. Tukishamaliza kuna hii icon imeandikwa service. Service inamaanisha huyo mgonjwa ametoka ward gani, either ni nje ya hospitali ama ni ndani ya hospitali. Tunaingiza, kwa mfano hii ya mgonjwa wetu imetoka ICU. Tunaingiza. Tukishaingiza tuna save hizo information za kwanza. Tuta add another information, identity ya mgonjwa pamoja na jina la mgonjwa. Tutakliki kwenye identity ya mgonjwa, tutaandika jina lake, then naiingiza. Then nitashuka kwenye row ya pili, kwa nitaingiza namba ya mgonjwa. Nikishamaliza nita save. Nikisha save nita exit. Ina maana information zangu za mgonjwa nitakuwa nimeshaziingiza kwenye mashine. Kwa hiyo sasa kama ile damu concentration yake ya wadudu imekuwa ni kubwa, inaweza ikadetect ama ikatambua ndani ya siku moja mpaka siku 5. Kwa kama concentration ya yule mdudu ni kubwa, kwa ndani ya siku moja inaweza ikagundua kwamba kuna mdudu. Kwa hiyo tukishagundua kuna mdudu, mashine itatupa alarm. Alarm ya kwanza ni kama hii unayoiona hapa. Hii ni alarm. Alarm hii inatoka kwa in form of color, kwamba inaonyesha kwenye pati hii kuna sample ambayo imetoka haina mdudu. Yaani siku 5 zimefika na huyo mgonjwa hajawa detected na aina yoyote ya mdudu. Kwa hiyo tutafungua then tutatoa. Lakini in case tutakuta ile sample ina mdudu, itatoka alarm nyekundu. Either katika sehemu yoyote itatoka alarm nyekundu, na alarm kabisa inapiga kwamba ti ti ti, inakualert kwamba it's a danger, kwamba kuna chupa ambayo ina ya mgonjwa ambayo ina mdudu. Kwa hiyo tunachokifanya baada ya kutoa, kwa mfano moja kwa moja tuende kwenye ambayo sasa ina mdudu. Tutatoa ile sample kutoka kwenye hii mashine, then tutaenda kufanya kitu kinaitwa subculture. Subculture ni kama kumpanda mdudu sasa, kumuona in physical way kwamba huyu mdudu ni either ni E. coli ama ni pseudo ama ni Staph aureus, ni aina ya wadudu, aina ya bakteria. Kwa hiyo tunachokifanya tutatoa sample yetu, tutaiscan, tukishaiscan sasa tunaenda kuifanyia kitu kinaitwa subculture.
Baada ya damu yetu kuwa positive, tunaileta kwenye self cabinet chamber kwa ajili ya uoteshaji. Na wakati wa uoteshaji tunatumia aina mbili ya plate. Plate ya kwanza ni hii, ni clade ambayo ina differentiate lactose fermenter na non lactose fermenter kwa mdudu wetu. Na hii tunatumia blood agar inaotesha general. Na wakati wa kuotesha, kwa vile hii chupa yetu tumeichukua kule, inabidi uiswab juu hapa. Unaswabu hapa juu kuondoa wadudu walioko juu ya hiki kifuniko hiki. Ukisha swabu hii pleti zako unazipa namba ya huyu mgonjwa mwenyewe, namba 62 kwenye pleti zote hizi mbili, B62 na tarehe ya leo. Na uoteshaji wenyewe tunafanya kama hivi. Hapo nimesha swab. Unachukua hiyo sirinji yako, kisha chukua sirinji yako una draw damu ndani ya hii chupa. Baada ya kudraw hiyo damu, unaweka single drop moja tu kwenye BA, unafunika. Unakuja kuweka kwenye clade single drop moja, unafunika. Unachukua wire loop, plastic wire loop, una spread pale ulipoweka drop yako ya kwanza ya damu. Unaanza sasa kusambaza Damu yako naweka hii, naweka kwenye antiseptic jiki hapa. Nachukua wire loop nyingine ya pili, nachukua hiyo blood agar na hiyo naotesha, nasambaza. Nikishamaliza hapo, inabidi sasa nikaweke kwenye incubator maalum ili wadudu wangu waote. Kwa nafungua hii incubator yangu, naweka kwenye incubator ambako wadudu wanataka carbon monoxide, kwa sababu wadudu wengine wako wagumu kuota bila kutumia ile carbon monoxide. Baada ya mdudu kuota, anaonekana kama hivi, amekula damu. Kuna ile beta hemolysis imejitokeza vizuri zaidi. Hii ni beta hemolysis, na mdudu mwenyewe anaapia namna hii. Sasa huyu kwa macho nikimtambua naweza kusema ni staph. Sasa ni staph gani? Staph wako wengi. Kwa hiyo inabidi sasa nifanye identification, nijue ni staph wa aina gani. Na identification natumia Staphylex. Hii ndio Staphylex natumia kufanya identification ya huyu mdudu wangu. Nachukua one drop ya hiyo Staphylex, nasambaza kwenye huu mzunguko huo mmoja huo. Nachukua single colony au na swab huyo mdudu namsambaza hapa. Baada ya hapo naangalia reaction yake. Na reaction yake ukiangalia hapa unakuta kama kuna maziwa yameganda vile. Kwa hiyo hiyo inaashiria kwa huyu mdudu kisha react. Kwa huyu mdudu sasa nampa jina la ukweli, ataitwa Staphylococcus aureus, ambao ni pathogen mbaya zaidi akiwa kwenye damu. Naweza kusababisha hata vile vile kifo, especially kwa watoto wadogo. Najaribu kumchukua huyu mdudu na muingiza tena kwenye hii Mueller-Hinton, kumsambaza na kumwekea dawa, anaweza kufa huyo mdudu na mgonjwa wangu akapona. Nikishamwekea hizo dawa hizo, asubuhi yake tena nakuja kusoma kuangalia dawa zangu, je, zimefanya kazi vizuri kwa Staphylococcus aureus au zimefeli. Endapo zime react vizuri hizo dawa, utaona hii zone of inhibition hii. Manake hii dawa imefanya kazi vizuri zaidi, imefuatiwa na hii vizuri zaidi, imefuatiwa na hii vizuri, na hii iko pasho, na hii imefeli kabisa, wadudu wamekuja kuila ile diski kabisa hiyo dawa yangu. Kwa hiyo hii ni kwamba ukimpa mgonjwa hatapona kabisa, ataendelea kupata ile septicemia, mwisho inaweza kumsababisha hata kifo. Kwa hiyo hii ndio na dokumenti kwenye fomu zangu. Nikisha dokumenti naingiza kwenye Jiva, kwenye system, majibu yalikuwa yamesambaa kwa yule mgonjwa kwenye ile ward husika, na tayari matibabu akapewa yanayostahili. Ndio mwisho wa hii blood culture tunavyo process hapa.
Hivyo ndivyo mama ambavyo anaweza kupata watoto mapacha wa baba tofauti. Na kusisitiza kwamba usije ukajaribu kufanya hivyo, kwani kufanya hivyo si kitu kizuri, unakuwa unawaumiza wa baba, aidha kwa kujua au kwa kudhamiria kwamba unafanya hivyo kwa kumkomoa mtu, kwa kujua kuwa unamuumiza mtu mwingine. Nikuacha dondoo ya siku ya leo mpaka wiki ijayo. Jina langu Dafosa Prosper. Bye.
Kunywa juisi ya carrot na utapata faida zifuatazo. Carrot ina carotene ambayo hukupa wingi wa vitamin A, B na E. Kwa sababu ya wingi wa madini, juisi ya carrot inasaidia kufanya afya ya macho katika kuona kuwa vizuri, uimara wa mifupa, meno na kucha. Pia ngozi nyororo yenye afya, bila kusahau nywele. Juisi ya carrot inasaidia kupunguza uwezekano wa kupata kansa ya ngozi na matiti. Ukosefu wa vitamin A husababisha ngozi kukauka, kucha na nywele kuwa dhaifu sana, lakini juisi ya carrot ina wingi wa vitamini hivyo, na juisi hii ndiyo mpango mzima. Kwa Kwa sababu ya wingi huo wa vitamini A, husaidia ini kufanya kazi yake ipasavyo. Na inasemekana kuwa ili ipatikane vitamini A ya kutosha, kunywa juisi hii kila siku na sio ukijisikia. Haina cholesterol. Madini kibao yanapatikana kwenye carrot: calcium, potassium, copper, iron, magnesium, manganese na phosphorus. Kwa mama anayenyonyesha, karoti inamsaidia kupata maziwa yenye afya kwa mtoto. Hizi ni baadhi na zipo kibao, sema tu muda hauturuhusu. Kunywa juisi ya karoti kwa afya yako.